Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Majadiliano yanaendelea.
Mheshimiwa, tunaendelea, tunaanza Mheshimiwa Emmanuel Mwakasaka, jiandae Mheshimiwa Juma Makoa, jiandae Dr. Pauline Nahato.
Asante Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii ya ulionipa ya kuchangia ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, nianze kwanza kwa kuipongeza serikali chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pamoja na viongozi wote akiwemo Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu, lakini na viongozi wote wa serikali kwa jinsi wanavyofanya kazi nzuri sana ya maendeleo katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, mimi nianze na sensa ya watu. Sensa iliyopita ni kwamba nchi yetu tumeongezeka sana. Ni zaidi ya miaka 10 tulikuwa tujafanya sensa, lakini nilikuwa na hoja eneo hilo. Baada ya sensa tumekuwa tuna maswali mengi humu, hasa ya kuongeza maeneo ya utawala. Mahali popote kama kuna watu wameongezeka, hata kwenye familia zetu lazima kuna vitu vitabadilika tu. Lakini baada ya sensa hii ukiangalia maeneo ya utawala, kwa maana kwa mfano kata zetu ni zile zile baada ya sensa hii, mitaa ni ile ile, vitongoji ni vile vile. Swala la utoaji huduma baada ya watu kuwa wameongezeka kwa kweli inakuwa shida. Mheshimiwa Spika, mimi ningeishauri serikali kwamba iangalie upya swala la kuangalia namna ya kugawa maeneo, kutenga bajeti ambayo itarahisisha wakigawa maeneo baada ya sensa hii ya kuongezeka kwa watu, ili watu waweze kupata huduma, wananchi waweze kupata huduma kwa urahisi, kwa sababu bado sehemu za utawala ni zile zile baada ya kuongezeka kwa watu. Lakini Mheshimiwa Spika, naipongeza serikali na hasa kwenye swala hili la umeme. Upatikanaji wa umeme ulikuwa ni mgumu sana katika kipindi ambacho kimepita. Sasa kuna unafuu mkubwa. Naipongeza sana serikali chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo wameweza kushughulikia kwa kiwango kikubwa hili tatizo la umeme. Umeme ni uchumi na bila umeme shughuli nyingi zinasimama. Lakini pamoja na pongezi hizo, Mheshimiwa Spika, bado kuna tatizo. Hata juzi hapa tumeona tatizo la kukatika kwa umeme karibu nchi nzima, na moja ya sababu ambayo imetolewa ni kwamba maji sasa yamezidi, sijui mvua zimezidi, sasa maji yanakwenda kwenye mitambo, yanaharibu mitambo. Mimi nilikuwa naishauri serikali wakati inanunua vitu hivi, mimi ningetegemea kwamba swala hilo wangekuwa wameliona. Unapotegemea kwamba mvua zitakuja katika kiwango kidogo, wakati tunasikia kuna mafuriko na vitu kama hivyo, ningetegemea serikali ingekuwa imechukua tahadhari kwamba maji hata yakizidi basi mitambo isizimwe kwa sababu maji yamezidi. Niliona kwenye taarifa moja kwamba hata mitambo ya bwawa la Mwalimu Nyerere ilizimwa kwa sababu hiyo ya kwamba maji yalizidi yakawa yanaingia kwenye mitambo. Kwa hiyo naomba serikali iweze kuliangalia hilo kwa sababu kwa kweli halijakaa sawa sawa. Lakini Mheshimiwa Spika, naipongeza pia ofisi ya Waziri Mkuu kwa namna walivyoshughulikia swala la utoaji wa maeneo. Kwenye kutoa maeneo na hasa maeneo yanayozunguka Bunge, niliangalia ile taarifa ya kamati ya bajeti ukurasa wa 4 mpaka wa 5, serikali imekuwa imetoa fidia ya bilioni 12.2 kwa ajili ya wale wakazi ambao wanazunguka maeneo ya Bunge, kwa maana taasisi mbalimbali.
Wengine wameshaanza kuhama na wameshaondoka, lakini kuna baadhi bado wapo. Kuna taasisi kama JIPSA bado wapo, lakini kuna hawa NFRA bado wapo, lakini na bodi ya nafaka pengine na taasisi chache. Ningeomba serikali, kwa sababu tayari imeishatoa fidia, na hawa waliobaki waweze kuondoka ili sasa maeneo yaweze kufanyiwa shughuli ambazo bunge limepanga kuzifanya. Tuchukue mfano wa wenzetu wa Kenya au Zambia. Sisi hata wakija wageni wetu humu tunakutana nao kantini, wakija wananchi wetu tunakutana nao kantini au nje ya bunge. Lakini pia hata magari ya waheshimiwa wabunge mengi yanakaa nje na mengine mbali kabisa, kitu ambacho pia ni hatari, hakiko salama. Wenzetu kwa hizi nchi nilizozitaja na zingine, nadhani ni pamoja na Rwanda, maeneo ya bunge ndio kuna ofisi za wabunge humo humo ambazo wanaweza kukutana na wapiga kura wao maeneo ya bunge, lakini pia hata vifaa vyao vya usafiri vinakuwa ndani ya maeneo ya bunge. Lakini kwa usalama pia ni muhimu kwa maeneo hayo kuchukuliwa haraka ili yaweze kufanyiwa kazi ambazo zilikuwa zimepangwa. Ninaomba pia nizungumzie swala la mbolea ya ruzuku, na hasa mwaka jana. Mwaka jana, Mheshimiwa Spika, serikali kweli ilifanya kitu kizuri kutoa mbolea kwa wananchi sehemu nyingi, lakini mimi nachukulia kilichotokea Tabora maeneo mengi, hasa kwenye jimbo langu la Tabora mjini. Mbolea ya ruzuku ilikuja, lakini utaratibu wake wa kugawa ulikuwa hauko sawa sawa kabisa. Wananchi wengi walipanga foleni hata siku mbili bila kupata hizo mbolea, lakini na wengine waliishia kutokupata kabisa, na usumbufu ulikuwa ni mkubwa, na mliona mpaka kwenye vyombo vya habari wengine mpaka walikuwa wanalalamika kwamba walipata majeraha mbalimbali kwa ajili ya kugombania mbolea hiyo. Kwa hiyo mimi naishauri serikali kwamba inapotoa tena mbolea ya ruzuku kama ilivyotokea mwaka jana na siku zingine, basi utaratibu upangwe ule mzuri ambao hautakuwa usumbufu kwa wananchi. Mimi niliona, Mheshimiwa Spika, nichangie hizi sehemu chache. Naunga mkono hoja. Asante sana Mheshimiwa.